Ama somo la leo kama linataka kufanana hili, lakini somo la leo ni hadithi ya Sayyidina Baihaqi ameisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isnadi yake ni dhaif, lakini mambo yake yanaendana uzuri. Anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akifanya kazi yake, an yutqinahu. Jamani, si Mtume, Allah ndo anaagiza, ndo anataka. Mtume anaturipotia habari za kwa Mola wake kwamba Mola anataka itqan fil amal, anampenda mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye vizuri mno, aifanye kwa viwango, aifanye kwa standardi. Haya ni mauzo kwake. Muislamu haruhusiwi kufanya alimradi kazi yoyote ile, Allah hataki wala mtume hataki. Na hili linawasababisha watu baada ya kupiga hatua 10 mbele kusonga, wanapiga hatua 20 nyuma kurudi nyuma, kwa sababu kuna baadhi ya watu amedai yeye ni fundi ujenzi, anakwenda kujenga, lakini ule ujenzi ukuta umepinda, matofali hayana simenti vizuri, anayekuja anakosoa, fundi gani huyu? Alafu fundi mwenyewe khamsu salawati. Unajenga ghorofa la watu linaporomoka linaua watu. Waislamu wamekataza. Lakini pia wewe ni fundi baskeli, tengeneza chombo, sio fundi mangungu, siku mbili kimerudi pale pale. Namjua fundi mangungu. Wewe ni fundi gari, bobea. Ndio maana katika kanuni za Kiislamu kitu chochote uruhusiwi kusoma kidogo, hamna kusoma kidogo. Kama ni dini, anza ibtidaia mpaka thanawia mpaka kulia, yani anza alifu mpaka mwisho, tena kwa hali ya juu. Uislamu haumtaki mtu mwenye kubahatisha bahatisha. Hatutaki mtu na idea idea, mtu wa idea idea tumtaki. Kama unasoma kompyuta, soma mpaka umalize, mpaka uwe ni hiririyu, bingwa kweli wa kompyuta. Kama unasomea lugha ya Kiingereza, isome kwa ukamilifu wake, sio unaonja onja tu, is nyingi tu. Hapana, soma Kiingereza, ongea Kiingereza. Kama unajifunza ufundi wa kujenga, jenga kweli kweli. Na kama unajifunza kutengeneza simu, ingia chuo, soma ipasavyo simu, watengenezee watu simu. Sio simu ya mtu unafungua afu unaharibu, unafungua kurudishia unashindwa. Ama mafundi wengine hawa itakiwa wachinjwe kibla, wafe mashahidi tu, tumalizane nao. Wewe hujawahi kumwona fundi redio anaenda kutengeneza, anaongeza ugonjwa, kurudishia imemshinda. Fundi saa kaenda kuchokora chokora, ndo kaua kabisa. Juzi nyumbani nilikuwa na printer yangu, ile printer mi zamani nilitaka kusomea ufundi wa kompyuta, nilisoma lakini niliishia njiani kutokamana na changamoto. Nilikuwa najitegemea, alafu fundi gereji. Sasa nyingine tokea asubuhi sijatengeneza hata kazi, umefika muda wa masomo ndo leo kimeingia chuma hapo, tutakula nini? Tutakula kompyuta. Ikabidi mwisho nikanyanyua mikono, sikuwezeshwa, ndio maana nikaishia njiani. Sasa ile idea nayo, printer yangu ikawa inasumbua pale nyumbani. Sasa kila tukiprinti inakunja kunja makaratasi, inatoa rangi vibaya. Nikafungua fungua, nikatengeneza tengeneza, ikaanza kunitolea karatasi afu inagoma, inanitolea karatasi inagoma. Basi nikaletewa fundi wa kompyuta hasa, Kaja kuharibu. Kuirudishia wanasema ikawa ya meli. Basi nikamwambia basi fundi haina neno, irudishie kama vile ilivyokuwa, alafu siku mbili tatu nitanunua printer nyingine. Masaa 5 hamalizi, irudishie yake. Kuangalia huku na huku kakimbia. Nikasema mafundi kama hawa mtihani huu. Mtihani. Kataja vitu kibao, sijui unajua hii kaizalishia magonjwa kibao. Kuitizama printer si printer tena kabisa, kisha haribu. Kaenda fundi mwingine kairejeshea, mpaka leo ndio inatumika ile ile mpaka leo. Na ilikuwa ni kiplastiki kidogo tu kimelika, hajui. Mara nyingine unafanyia hizi kazi njaa, utafungwa.
Na huko amekubali.
Umeona? Hii hadithi inabeba uhalisia wa maisha yetu. Wewe unafungua tu kibanda unajitangazia, wewe fundi simu utapigwa Dar es Salaam hapa. Wallahi utapigwa. Utapigwa. Hujui. Fanya unachokijua.
Wengine wanakuambia hamna fundi simu Tanzania hajasoma, fundi wote wanabahatisha.
Umeona eh? We lazima usomee bwana vitu. Kama hao mafundi pikipiki wengi na majenereta hawa tabu tu hawa. Jenereta inaenda inawaka, inarudi imekufa kabisa. Mitihani mikubwa. Fundi anakuwa mangungu. Lakini mbali ya kuharibu kitu cha mtu, wewe mwenyewe unapata tabu kwa sababu unafanya kitu usichokijua. Utahangaika na hela upati na utalipishwa. Haikuwa hivi fundi. Wakati sisi tunaanza kujifunza magari, tulikuwa tunaona wale mafundi waliotangulia, mtu hajabobea, anafungua ile dashboard yote afu kurudishia inamshinda. Alafu gari yenyewe ya polisi bwana eh? Tafuta matatizo makubwa. Ambia wewe mzee, mbona hatukuelewi? Amna bosi, inakuwa sasa hivi sawa. Umeona? Inakuwa sawa wapi? Ambia mzee, mwisho kwanza tuongee pembeni. Vyeti vyako viko wapi? Amna, sisi idea tu, wazoefu tu. Ushahi kukutana na hii habari? Akiwa kama fundi mwingine ambia, bwana, hii ya meli ndugu yangu hapa nishakwama hapa. Enda kutafuta fundi mwingine anamuokoa. Ili ni tatizo.
Watanzania wengi hawataki kukubali kama kitu hawezi.
Umeona sasa? Sasa kama umeme wa juu si utakufa ndugu yangu. Umeme wa juu. Kuna fundi mwingine usiguse, usithubutu. Somea. Somea ndugu yangu. Wewe fundi unabahatisha bahatisha, ukisikia shoti ta unaanza kukimbia. Umeona? Unaanza kukimbia. Hii ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ameeleza aya za uumbaji. Katika aya hizi anasema tumemuumba mwanadamu kwa udongo, kwa hivi, lakini mwisho anasema kisha tukaumba tone likawa pande la damu, likawa pande la nyama, likawa hivi, nyama ile ikavikwa mifupa. Maneno ya mwisho lilokuwa nayafuata, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, amezidi kheri mno Mwenyezi Mungu mbora kuumba. Ina maana ni ahsan, ni mtaalamu, anafanya kitu kwa uzuri. Angalieni Mwenyezi Mungu alivyoumba vitu vyake vinavyopendeza. Saa nyingine unaitizama mbingu vile alivyoipamba kwa nyota, ukiutizama mwezi, ukitizama jua, weather, hali ya hewa, miti. Ukienda kama kule kwetu Tanga ndo utajua azmatillah. Tanga kuzuri, ukipanda ile milima, ukiona mabonde, kile kijani, yani unafikiri kumechorwa. Ukiingia mwituni sasa ukaona ndege, unamkuta ndege, mfano tu tausi, mpaka tausi anaishi Ikulu, utafikiri kapakwa rangi tausi mzuri namna kama hii mnyama huyo ni Allah huyo. Nenda mbuga za wanyama uone sungura, uone njiwa, uone kadhaa, uone kangaro, uone simba na zile ndevu zake. Yani Allah akosei. Kuna wanyama wengine wabaya lakini wazuri, mfano chatu, nyoka, utaona yale macho yake. Kuna nyoka wa kijani, wa manjano, sijui wa rangi gani. Angalia kobe kama jiwe lakini limewekwa nakshi nakshi, wamepambwa pambwa, wanavutia, wanavutia. Angalia wanyama punda milia, rangi zile, mpaka ule urembo tumeweka kwa barabara.
Urembo wa mnyama ule tumeweka zile rangi zile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule. Kuna kuku wengine wanavutia kweli kweli, miti inavutia kweli kweli. Angalia Mwenyezi Mungu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sasa achana na mimea, njoo kwa binadamu. Ndugu yangu, unaweza ukakutana na kifaa hicho, ukakutana na mwanamke ukakohoa bila ya kikohozi, mpaka unasema huyu kashushwa au kaumbwa? Kaumbwa tu, hakuna aloshushwa kabisa.
Yaani kama kataka mwenyewe
Unamkuta mtu ana rangi nzuri, utafikiri kapakwa, nywele nzuri, sauti nzuri, yale macho ukiyatizama unasema la ilaha illallah.
kila kitu
Yuko alomuumba, yuko alomuumba, na Allah ni mtaalamu.
sana.
Mwanaume tu anaweza akawa mzuri mpaka mkastaajabia. Vitoto kinaweza kikawa kitoto kizuri mpaka mashallah, kitoto hata akilia analia vizuri. Kila saa unabeba beba na hivi mtu laini, unaona binadamu mpaka unachanganikiwa. Tizama ulimwenguni, waweza ukamwona mwanamke mrembo mpaka ukasema subhanallah, lakini yuko alomuumba. Ina maana Mwenyezi Mungu pia katika kutuumbia binadamu hakosei. Wewe hujai kuona unalala macho. Kwa nini unalala macho? Kuna mwanamke fulani utaka tu upewe, uozeshwe, jinsi alivyokuwa mzuri hummathilishi. Kila saa ukifikiria, unajua fulani ananzuzua. Kwa nini? Yani vile ninavyomuona, sijui ni mimi tu au nimerogwa. Na wengine ambia, bwana kile chuma, bwana chuma, wenye pesa zao ndo watapata pale. Unamuona alivyokuwa mzuri, uamini huyu ni Allah. Angewaumba watu ovyo ovyo. Binadamu kweli, lakini mguu mmoja mrefu mpaka kule, hata havutii. Lakini Allah ni design, sauti, ulimi, midomo ile Mwenyezi Mungu anamtengeneza binadamu, hasa yule mwanamke, alafu ile midomo anaitia rangi nyekundu fulani ta, alafu meno anayaweka meupe, alafu macho anaweka meupe, alafu katikati cheusi, alafu anaweka na haya manyusi na makope, vitu vizuri, alafu anachonga mashavu yamenyoka namna kama hii, alafu anaweka nywele za kalamu na nyingine zinakuja ndevu. Ukitizama hivi, mtu kasimama, mtu na nusu huyu, unasema hivi. Angalia Allah. Lakini wewe binadamu sasa ulioumbwa vizuri, vitu vyako unafanya ovyo ovyo. Mtume asema, Allah anasema anampenda mmoja wenu, idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, akiifanya kazi yake aifanye vizuri. Na lazima kazi uifanye vizuri, kwa sababu ukiifanya vibaya itakukosti na unawagharimu watu. Leo hii bwana, nimeona sehemu nyingi Sheikh, mimi natembelea baadhi ya misikiti na wananiambia, Sheikh, wewe unayo sauti ya kusema ulimwenguni, sisi tunahitaji michango, tunajenga msikiti hapa wa ghorofa moja na ramani yake hii. Alafu katika misikiti ile injinia unakuta ni Mkristo. Mbona injinia ambia yuko sawa, anafanya vitu vizuri. Tunaye injinia wa Kiislamu lakini alituharibia. Umeona haya maneno haya? Alikula tu hela, kaweka vitu bila ya kiwango, na hii misikiti inasalia na watu wengi juu na chini, ataleta hatari. Kwa hiyo injinia yule tumempiga chini, lakini tumempata huyu injinia Mkristo. Ina maana Wakristo wanaishi kwa kuufuata Uislamu kuliko Waislamu wenyewe. Hili ni tatizo kubwa sana. Hii hadithi ya Baihaqi ipo, hakuna kusema wala msidhani kwamba kuna mambo ya kidunia na kuna mambo ya kidini. Hapana, hii ni taawili ya wengine, yufarriquna baina dunya wal akhirah fil mu'mini. Baadhi ya watu wanaleta taawili, wanatofautisha mambo ya kiakhira na kidunia kwa muumini. Hii si sawa. Alhasil, iliyokuwa sawa useme anna dunya almu'min kulluha dini. Haya maneno ndo ya sawa. Dunia yote ya muumini yote ni dini. Ukiwa kwenye shughuli zako ile ni dini. Kwa sababu niambie, kuna jambo gani Muislamu anaruhusiwa kumwasi Allah? Kwa hiyo ukiwa huko mtaani, Kama we ni mfugaji, ile dini fuga vizuri. Kama we ni mfanyabiashara, ile dini sio unauza maharage yale afu lile debe unalipiga piga hivi, alafu chini haya matatizo, unaweka viazi vilivyoozaoza vizuri unaweka juu au vidogo vidogo. Allah hapendi lile. Na haya yanafanyika sana kwa wafanya biashara, hamiaoni. Na tatizo hasa sisi Waislamu tuliokuwepo Tanzania, lazima tuzungumze mazungumzo kuilenga jamii. Tatizo tulokuwa nazo sisi huku Tanzania, hatuna good service, hatuna huduma nzuri Sheikh. Nenda sehemu zote za biashara, mtu akianza mwanzo ana kioski, anafanya vizuri, anafanya vizuri, kikishaanza kuongezeka ongezeka, kapata limekuwa duka, cha mwanzo anakuwa jeuri. Ukienda pale, Sheikh, nitapata vocha, anakuangalia kwanza, vocha zipo? Wasemaje? Vocha zipo? Nauliza, taratibu basi baba, taratibu. Hata kule unaweza ukaenda unavunjika moyo ujue.
Kashakuwa na balance ya hela ndani
Hey bwana, service mbaya. Hata ukienda, mimi nilienda siku moja Sheli. Umeona? Nilivyoenda Sheli, nilipofika pale nasubiri mafuta. Mtu mmoja sasa, "Haya, njoo mniwekee na huku." Si unajua watu wa daladala. Mmoja kati ya watu wa Sheli ambie, ingekuwa vizuri ungekuja jana. Sio bwana, acha bwana. Sasa mnauza amuzi, naenda bwana kwengine sikuuzi. Ile bwana akakasirika, nikamwambia nilokuwa naye, nikamwambia yule ni mfanyakazi tu, mwenye sheria yake hawezi kufanya ujinga kama huo. Unaua biashara ya mtu na unaingia katika dhulma, kwa sababu usijione kwamba we ni mtumwa. Mfanyakazi atakuwa masuuli juu ya mali ya bwana wake. Ile mali ikifa mikononi mwako utaulizwa, na ikizalishwa itakiwa izae mali ya bosi wako. Lakini leo kwa sababu umeajiriwa, hela kubwa anapata yeye, hata huoni kwamba hata nikijituma cha nini cha ziada ataniongezea mshahara. Unafanya ovyo ovyo, unamfukuzia wateja kwa sababu hufanyi kazi kwa kiwango. Hufanya kazi kwa kiwango. Kuna maneno yanasema mteja ni mfalme. Mnyenyekee mtu anapenda. Wenzetu Wahindi katika hili wanatoshinda. Wahindi, nendeni kwa biashara, tena zile biashara kubwa, masonara wanauza dhahabu. Ukifika tu na kutingisha kwao vichwa, ndo idea yao. Bosi, karibu bosi, nzuri bosi, karibu, unakaribishwa vizuri. Ukija kwa mzalamu mmoja hivi ashapata hela zake, unasemaje bwana mdogo? Unasemaje? Anakutolea macho.
wakati unampelekea hela
Hey. Na tena sasa Mswahili aliokolea akishapata hela, hela ndogo hataki. Anauza sementi, gari ikija moja inachukua sementi 500, anaandika wewe sementi ngapi? 500. Wewe sementi ngapi? Wewe nataka mfuko mmoja. Emtulia kwanza, subiri usisumbue. Hapana, naye mpe umuhimu wake. Mpe umuhimu wake. Tunaumia sana pale unaenda kwenye biashara alafu unakutwa. Kwa kawaida mteja anayetaka kununua hujiona ni haki yake kufoka foka. Wewe mnaniuzia au mnazingua zingua tu hapa? Lakini yeye hataki kujibiwa vibaya. Na ukimjibu vibaya anashangaa. Kwa hiyo hili ni tatizo. Kwa hiyo Tanzania pia huduma nzuri sehemu kubwa tumekosa. Kila siku wewe kuwa muhitaji, bembeleza watu, fanya kazi kwa kiwango kizuri sana. Haya, kwa mfano sisi tunaosomea majini, watu wa majini wenyewe wamejaa visirani muda wote. Konda daladala kasingiziwa.
tena sana,
Mtu wa majini anatafuta tu moto ili umshindwe, ili usimsomee lile dudu lisitoke lina fitna. Aweza akakubatiza. Kwanza nitapona au utachukua hela yangu? Nisipopona nitakuja kukulilia hapa mpaka utarudishie hela yangu. Maneno gani haya?
alafu sio akili yake ile jini linasomesha.
Si akili yake akhi. Lakini ukimuona inshallah tutamwelekea Allah, utapoa. Akishapoa baadaye anakuja kuomba radhi, samahani ustadhi, sikuwa mimi. Wewe tunajua ustahimilivu.
Na sisi tupo kwenye majukumu yetu, na watu kama kina sisi sasa ambaye tunapata mawasiliano mengi, huwa tuna tabia umsikilizi mtu. Halo, subiri, pigia baadaye. Bwana, ongea haraka haraka basi nakusikia. Hapana. Kila mmoja mwingine hajui hata kujieleza. Shekhe, nimekuja, nilikutafuta mwaka mzima. Ndiyo mamangu, sasa unisikilize. Haya basi, inshallah nakusikiliza. Yaani unisikilize kwa makini. Haya basi mama, ongea. We acha tu, yaani nimezunguka kote huko nikasema huyu mtu nitampata. Haya basi mamangu, sasa mwanangu ndo naanza kusema na mengi yeah! Siamini. Haya mama, huku nje kuna wengine na foleni. Mungu wangu, kwani we baba ni mtu wa wapi? Nasikia we ni Mtanga. Ndio mamangu, nakusikiliza. Yaani baba, nimepata futa, nimetoka, nilitokea tokea juzi ndo nilipanda gari, nikakopa nauli, nikahangaika. Sasa nikasema nije unisikilize matatizo na matatizo. We acha mwanangu. Kaambia haya mama, sasa naanza, naomba unisikilize mwanangu. Hamna shida mama, samahani, maana nitachukua wakati wako nusu saa, hata aelezi,
Anajielezea yeye tu.
anajielezea yeye, hata asemi kitu.
Tatizo lenyewe hajasema.
Umeshafahamu vizuri huyu, kwa sababu umeshapewa nafasi ya kuwasikiliza watu na Allah kawaleta kwako, wasikilize mpaka waridhike. Hii ndio sehemu ya dini, usiwake bei. Kuna baadhi ya watu, nataka nikuambieni kitu kimoja muhimu sana. Kuna baadhi walikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia jambo la khidma ya umma, kusikiliza watu. Kapata kitengo cha kidini. Sasa watu wengi wanakuja kumletea mashtaka ya ndoa, mashtaka ya nini, mashtaka ya mirathi, jambo hivi na vile. Mwisho kabisa sasa anamwahidi mtu, na mashehe wengi wameingia katika hili. Tunawasifu shekhe fulani, mashallah, Sheikh Hamisi anaongea na kila mtu, wajane wanamfuata, mayatima wanamfuata, wenye kesi wanamfuata, anajitahidi kuzisolve, lakini shekhe anazidiwa, hana mipangilio. Unajua mambo ya watu yakiharibika, wakiwa na kukimbilia kwako, basi tambua una kitu ndani Allah amekuweka. Na si kila mtu anakimbiliwa. Dunia ndio Allah kaielekeza huko. Kwanza ile kazi itakiwa uifanye vizuri. Cha mwanzo kuifanya vizuri, utajua ya watu mengi. Sasa sio ushapata story na mkeo, kaja Sheikh Kambi, mke wangu ana mazito, ana mazito, njoo nikwambie, wewe hufanyi kazi vizuri. Watu wamekuona ile dini yako, utamuhifadhia siri zake. Wewe umeona sehemu ya kwenda kutoa mawaidha, kila unapofika, bwana, dunia tunavyokwenda sasa hivi, mtu anasikia mambo yake aliyokuletea kwenye mimbari huko. Hili ni tatizo. La pili sasa, kama ni watu 10 wana shida, angalia utaweza kuwatatulia wangapi. Kama ni watano, basi wa sita usimchukulie jambo lake, mwambie shekhe, mimi sitoweza kukusikiliza leo wala kesho, na kesi hizi mpaka nzimalize. Mwisho wa siku mtu ni mjane, anafukuzwa kwenye nyumba, mirathi inaleta shida, unamwambia mama, jitahidi inshallah saa 1 njoo hapa, alafu ili jambo lako nitakusikiliza vizuri. Kumbe wewe 12 umepewa appointment, ukaonekane sijui na mufti sijui na kikao gani, alfajiri unaondoka. Yule mjane anakopa nauli, anatoka mbio mbio, anaweka umuhimu wa wakati, anafika pale saa 1. Akifika tu pale ambia Sheikh katoka sasa hivi na sijui kama atarudi leo. Unafanya dhulma na kazi uifanye vizuri. Mungu anachokifanya kile kitengo anakunyang'anya, unakuwa mtu wa kawaida. Ulikuwa ukiendesha mambo yako kupitia kitengo kama zile, sadaka zinakuja, huna uweledi tena kufanya. Allah anakuondosha sehemu kama ile. Hata sehemu za misikiti kama hizi, anatizamwa imamu anawatriti vipi watu, anawahandle vipi watu, anawajali vipi watu. Yani Allah akikufanya kiongozi, bimaana wengi watakukimbilia. Kuna watu watakuja, shekhe bwana, Mimi na mke wangu. Pengine anakuzaa lakini anakusimulia kwa sababu wewe ni imamu. Jana usiku hatujalala shekhe, na matatizo makubwa na manini. Msikilize. Mimi nilienda kwa shekhe mmoja hivi kumkopa pesa zamani. Kwa ule ushekhe wake nilimwamini. Nilipofika asinipe zile pesa, lakini maneno alioniambia nilishiba, niliridhika. Akanambia usijali, ni hali na mimi kakako sina kitu, lakini wallahi utapata. Usife moyo, utapata. Hembu mwendee mwingine, na mimi nikimpata mtu nitakuita. Baada ya siku mbili tatu hakuniita, alinipigia simu, vipi shekhe, ile shida yako imetatuka kweli? Usiwe na wasiwasi, utapata. Alinitia nguvu, nikaona kweli huyu nafasi yake ameweka kwa haki. Sasa ile kuridhika kwangu anabarikiwa mpaka leo ni imamu bwana ile sehemu.
Jitendea haki.
Wallahi huu mwaka wa 20 ni imamu, anaitendea haki. Lakini mimi bwana nilifika sehemu, hiyo sehemu nilikuwa nikifanya kazi, nikaenda nikamkuta imamu, nikasema mimi nafanya kazi hapa, kumbe hapa pana msikiti. Nikamwona imamu, nikamwambia bwana imamu, sina mengi, ila mimi najua kufikisha. Nataka kila nikisalia hapa nipate dakika mbili kidogo, angalau hadithi moja niwasikie. Haparuhusiwi hapa bwana, hatutaki taki misikiti yetu sisi. Nisihitaje sehemu tu, lakini waumini nao wale wakorofi. Yule imamu alimtoa wakampiga bakora za kichwa. Nikasema si wangempiga hata za mgongo, za kichwa. Mpaka leo si imamu, hivi sasa anaendesha guta. Yasuduna an sabilillah. Ukipata kazi ifanye vizuri, basi pia ile dhambi ya kuwaiginoi watu unaweza ukakuta pale msikitini ukatolewa mbio. Na ukitizama ni yale makosa ya mikono yako mwenyewe. Allah alishaagiza, anampenda mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye vizuri kabisa. Mnaona mimi nikija kutoa darsa hii pia ni kazi, basi lazima niangalie nimependeza, umeshafahamu vizuri, hichi sio kikoti cha kidarueshi. Make mwingine message nzuri, lakini hiyo kanzu alovaa kiroja check bobu fulani hivi. Nimekuja hapa mnaonaje, natoa nasaha nzuri, afu kwa mbali mnaona kama nimepiga piga panki fulani hivi, unaonaje? Sasa yule muuni yule hata si shekhe yule. Au nawasilisha message lakini maneno hayachagui mtoto mkubwa, mtu hawezi kusikiliza na mzazi wake. Na mashekhe ili wanajisahau. Unasikiliza nasaha ile huwezi kusikiliza mbele ya mama yako. Yaani ni mawaidha lakini mwenyewe unanyanyuka unaondoka. Ah bwana, hayana hata nyama nyama, yanafunuliwa hayo. Hujafanya vizuri. Lazima uwe na lugha za watoto, lugha za watu wakubwa, na usijisahau. Hasa kamera kama hizi ataenda kusikiliza mtu na mama yake. Tumefahamiana. Mwingine hapendi hata maneno karaha karaha hayafai. Hii nasaha watu fungua TV wakasikiliza, mara nyingine wanakula. Basi huwezi kusema mafua. Utasikia bwana, mtu mmoja alikuwa na makohozi, mtu mmoja akaharisha, akatapika. Unaongea vitu vibaya. Tafuta lugha nzuri, sema mchafuko wa tumbo. Action, action zinaongea kwa sauti, hata vitendo vyako mtu asiathirike. Eti unatoa mawaidha afu muda wote unajiingiza vidole puani tu hivi, nini maana yake? Masikioni hivi, eti mtu yuko mbele za watu anatoa matongotongo hivi, inakera hiyo? Ah, ndio huyu mashehe wangu bia imamu, ndio unaamka sasa hivi. Nasaha zote zinaisha kwa karaha kama zile. Inna Allaha, hakika yeye Allah, yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutiqina, mmoja wenu akifanya jambo alifanye vizuri. Sasa nasaha natoa, kila mtu hapa ana kazi yake. Kama we kazi yako ni adalalun, udalali ni neno la Kiarabu, ifanye vizuri. Sio ukipata pesa sasa, manake saa nyingine kuna watu wana tabu, kanioneshe nyumba, anakuja kwa mbio kweli kweli, alafu ukifika hapangi, hanunui.
Atakuja. Anakuja mbio, vipi? Siku nyingine bwana unanunua ununui, maana wewe unasumbua. Ndio biashara ilivyo. Hasa biashara ya kuuza viatu na nguo. Mtu mwingine anavaa kabisa, wewe unaionaje? Iko sawa hapa bwana. Nitakuja kununua. Sheikh ambia, sasa mambo gani bwana? Mwingine anambia lipia alafu testi, isipokukaa nitakurudishia pesa yako. Biashara haiendi namna hiyo. Kila biashara ifanyike vizuri. Madereva sasa, hasa bodaboda, hawa ndio hii hadithi itakiwa. Wanasema Dar es Salaam tuna wenda azimu watano, na mnukuu mtu mmoja, si mimi. Akasema wa mwanzo bodaboda anaenda kupaki pale, lakini huo moto anaokwenda nao la haula. Aenda kusimama pale lakini hizo spidi, kumbe unaenda kupaki pale yahe. Na wanaumia sana, wanaumia. Kwa hiyo pia ile ni kazi wanaweza wakafanya hata watu wa dini, lakini ifanye vizuri. Kuna mzee mmoja ana miaka 40 anaendesha pikipiki hapa Dar es Salaam, hajawahi kuungua na exhaust, hajawahi hata kudondoka na pikipiki. Anasema si kwamba sikimbii, nakimbia. Sehemu ya kukimbia inaoniruhusu basi nakimbia, sehemu isiyoruhusu kukimbia sikimbii hata ufanye nini. Sasa ndugu yangu bodaboda, pale ambapo si pa kukimbia ndo hizo spidi za hatari, na hataki mtu ampite mbele, mnashindana. Wakati nipo hapa Kiwalani nilikuwa na bodaboda yangu, naona sipati hesabu vizuri, nikawa naendesha endesha mwenyewe. Kuna imamu mmoja alikuwa zamani imamu wa Idrisa, Sheikh Adam, rafiki yangu. Siku moja akanikodi, anaishi Jangwani kule.
Adamu huyo yuko Buguruni sasa hivi.
Hapana, sio yeye.
Sio? Yule wa kilima cha kijani.
Basi nilivyompeleka akaniambia, Shekhe, naomba kila siku wewe ndio uwe dereva wangu. Naomba uwe dereva wangu, hata ni uwe wapi mimi nitakusubiri. Kwa sababu anatuendesha, lakini roho inapita. Wewe vile unavyokimbia mbio, roho ya mtu inakuwa juu juu. Anasema tu tufike, lakini siku nyingine hakuhitaji. Lakini kuna mtu unambeba, unakuwa mteja wake, hataki mwingine. Ni kwamba nilikuwa nacheza na hisia zake. Alikuwa akinisifu, ambia unafunga breki pale ninapotaka ufunge. Nikiona dude liko pale, si unajua akili zinashirikiana, hasa abiria muoga. Hapa shia asimame, basi mimi naanza kusimama mapema. Basi alikuwa anafurahi kweli kweli na hatuchelewi. Lakini kama mimi dereva naendesha pikipiki, mimi nishai kuendesha mapikipiki yale makubwa ya mashindano Biafra, na hapa nakunyaga nalo pikipiki kubwa nalo. Sasa mimi pamoja na kuendesha hivyo na kodi bodaboda, mpaka mimi mwenyewe nauliza, huyu mtu haogopi hata kidogo? Atasimama kweli? Mpaka sasa kama dereva na wale ustazi, hebu kidogo punguza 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 mwendo. Utasikia dereva muamini dereva mwenzio, usio na wasiwasi bwana. Nikamwambia wasiwasi nao bwana, unanyima raha, alafu nachukia wewe, unajiona kama mahiri na hivi unafurahi, lakini unaniudhi. Basi hata gari hivyo hivyo, we gari kwenye bumps, kwenye tuta, mpaka unafunga meno, mnaenda mbele. Hapana, ukiondoka utaka kudondoka. Hapana, mwendeshe mtu kama umebeba mtoto mchanga hajafunga mkanda, sio mtu hivi, sio hivi. Kwa hiyo hata katika sekta ya udereva fanya vizuri, bodaboda utapata watu wengi sana, na we mwenyewe utasalimika. Tupateni adhana inshallah.